Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Mama Anna, Mama Salma, Makongoro, Madaraka, Chief Secretary, mimi ndio mdogo, nasema kwa niaba ya wazee hawa, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa moyo wako wa ukarimu na upendo kwa kutupatia hawa ndege. Tulikuwa tunawatamani, lakini ukitoka nao ukafika nao Msoga pale, watu wanaweza kusema kwamba amepora. Lakini sasa ni rasmi. Lakini pia nikupongeze kwa uamuzi ule wa incubator. Sikukwambia yule msukuma umfukuze. Ila nilieleza tu masikitiko yangu, kwa sababu nadhani wakati ule ilikuwa ni wakati wa kampeni, eh? Alikuja pale Ikulu. Sasa kulikuwa na tausi moja ametaga pale pale pembeni pale. Ametaga mayai mengi, lakini ametoa watoto hao wawili. Mayai yake zaidi ya 40. Lakini alipotoa watoto wale wawili akaondoka. Kwa mayai yamekaa pale. Ndio nikamwambia bwana, sasa haya mayai nimewambia wenzangu hapa tutafute incubator. Hebu tujaribu incubator tuone kwamba hivi tukiweka incubator si watakuwa wanatotoa hawa. Nikamwambia, can I explain my frustration tu kwa bwana, lakini ukizungumza anaingilia huku anatokea huku anaingilia huku anatokea huku, mzee tutafanya, usiwe na wasiwasi, tuko mbioni. Sasa mbio zile hazikwisha mpaka mimi nimefikia kuondoka. Kama kwa sasa nakuachia wewe umalize hizo mbio. Nakushukuru sana kwamba umefanya jambo kubwa sana. Jambo kubwa. Ni ndege wazuri. Wazuri. Sasa kama anataga mayai 50 anatoa wawili tu. Alafu kingine nilijifunza sana hawa ndege, the interesting, na kanga wako hivyo, tabia yao ni hii kwamba hawa wanapenda kulala juu ya miti, hawapendi kulala chini. Lakini akiwa na vifaranga yeye anaviacha pale chini, mwenyewe anapanda huko juu. Sasa kama asubuhi atakutana nao, hakukutana nao, ndio aliyewakuta ndio hao hao. Sasa sina hakika sisi huko Msoga pale na vicheche na nini kama watabaki wangapi, lakini hiyo itakuwa ni kazi yetu. Kwa niaba ya wazee hawa tumefurahi sana kwa wema wako na ukarimu wako na kutukaribisha hapa na kuona haya mambo mazuri yaliyotokea hapa. Hey, sasa mna ofisi kubwa, tumeingia pale, imekuwa mahali pa kupokelea wageni. Nikamuuliza Chief Secretary, sasa cabinet mnafanyia wapi? Akaniambia tuna jengo lingine utakwenda kuliona huko. Huko hatukuingia huko, hatuna huko, huko tunakuachia mwenyewe, endelea na shughuli zako. Lakini kwa kweli well done. You've done well kuangalia Tausi, lakini pia kwa haya ambayo maendeleo, mabadiliko yaliyotokea hapa Chamwino na hayo ya leo tutakwenda kuyashuhudia ambayo ni makubwa zaidi. Hongera sana. Please keep it up. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Mheshimiwa Rais, na hapo ndio tumekamilisha ratiba yetu hapa, lakini jambo moja dogo, waheshimiwa marais watakapoondoka, marais wastaafu watakapoondoka na hawa Tausi, pia Mheshimiwa Rais amewapa chakula kilo 10 kwa kila mmoja, na kuna mifuko hapa pembeni, kwa hiyo watakapokwenda huko msipate shaka chakula cha kuanzia. Asante sana na vicheche wa Msoga washindwe. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumekamilisha ratiba yetu. Na jambo jingine moja, kuna Tausi hawa, lakini Ikulu Dar es Salaam pale kuna mbuni pia. Kwa hivyo kuna mbuni na kilo 100, kilo, naambiwa ni kilo 100 kwa kila mmoja, sio kilo 10, kilo 100. Kwa hivyo karibuni sana. Pengine siku moja wakizaliana mtaletewa mbuni, ni wakali kidogo hasa wakiwa wanataga, lakini msijali. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, na sasa tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata.